Si nilikuforgive last time? Sasa mimi ndo nilikuwa fala.
Basi inakaa hizo ndio tabia ulimuentertain.
Mimi ndo fala, si ndio?
Si hivyo sasa eh.
Mwendo nimeumaliza. Ai. Sasa nimesumbua Kakamega yote, ma couples wanasema wanatumia nduthi saa hizi kunipita. And I can see guys, tunadiliana, tunataka kutumia route yote. Tukipata ni watu tumepata, si uweka kamera chini. Tusipopata pia ni sawa. Watu wote everywhere, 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 everywhere. Naje mzito?
Ah,
Okay, poleni sana. Umesubscribe ama pia mjui sura bana?
subscribe. Sura bado hatujaitambua.
Sura yenye navuma Kakamega maise, hata baby girl huijui. Never seen totally, ama mnajifanya bana.
Aizi.
Labda utuchapie. Inakuwaje?
Sura ina trend Kakamega bana.
Eh.
Hebu angalia vizuri, labda ni miwani.
Hii.
Hata nisiforce issues, hata niwaambie enyewe mi ni content creator. Though siko based in Kakamega, niko based in Nairobi, but niliamua kuwatembelea cause mi hutembea county to county, na niliambia niko na huyu jamaa, so unaona umepiga kamera ni hapa hapa nyuma hivi niko na yeye, but awarekodi, usijali.
Yes. Yeah.
Sasa msiseme ati na warekodi without your permission.
Yeah.
Unajua lazima niwaulize permission kwanza.
Yeah.
So huwa tunatembea county to county, lakini watu wa Kakamega wakaniambia niko na mafans wengi sana huku, nikuje.
Mm.
Nimekuja ground, watu wa ground pia sasa wanajifanya wanijui, hata sijui ni kina nani waliniita huku juu nashangaa sana ni mtu mmoja mmoja hapa, lakini yote tisa watu hujuana.
Mm.
Si watu huanza kama strangers, kumbe hatujui tunaweza saidiana wapi.
Watu jua.
Channel yangu ni nini, siweke mami na impatient na unampeleka matembezi kidogo.
Eh, raundi kiasi.
Okay,
Raundi kiasi.
so ni your girlfriend.
Eh, huyu ni mama.
Okay,
Mama wa kwangu.
Mbi kama mmesikia channel kama
Kwa ni kama naionanga palikaa.
Mwenye kwani nakaa different kwa ground ama
Mm.
Eh, unajua tumezoea
oh,
Sasa unajua mtu kuona live na kwa simu masi tu hapo.
kuona kwa screen.
kwani si, ni simu tu nimeongeza saturation kidogo. Hata we niko sure siku ulikuwa unakatia madam, kuna zile mapicha ukipost unapiga na ye pia kuna zile picha kaa ukipiganga mkipiga za Instagram si ni different na za ground.
Mm. Alinitumia eh, kabisa.
Sasa huu ni mimi, mimi nimekuja kuwatembelea hapa na nimeambiwa siwezi toka hapa Kakamega without 600 subscribers.
Mm.
Saizi niko 525 na naamini nitafika because hapa pia kuna numbers, ni ukweli.
Mm. Mm.
Nimetembea tembea, nimepiga darubini, nikaona ni watu wazuri, na mimi nawaomba tu, hata ni vizuri mmenipata, tumekutana 12:30. Naweza kasirika niwatolee lunch, ni ile sikasirikangi haraka, lakini nitakasirika leo.
Lunch. Mm.
Nisiwache hivyo, pia mnikumbuke. Unajua tuwezi itwa Comrades Flavour na tukose kuflavor like yenu jamani.
Kabisa. Ah,
Mama, mimi ushakula lunch?
Zi.
Ashakutolea?
Bado.
Unataka kukula nini lunch?
Chipo na kuku.
Na mnapenda kuku, mnapenda kuku. KFC ama
peke
Yeah.
ama kienyeji?
KFC.
KFC. Okay, mkubwa.
yeah.
Of course lazima mkule na yeye. Si nikitolea peka anaweza nifika aseme na kutolea bibi yake kama tunaongea hiyo story. But hata nyinyi mnifanyie favor.
Mm.
Saizi mnavyoniona hivi natembea na wifi. Sitaki hata mkuwe na issue ama itilafu ati mliacha data kwa nyumba ama nini, mnibonyeze subscription.
Ah.
Tukiongelelea chipo na kuku. Na sitaki pia muende na pia mnikaribishie watu wangu wa Comrades Flavour wa Kenya wote wakaribishe Kakamega man.
Ah.
Waambie kwa nini hii ni county number one, county ya kusema home beauty and food.
Safi safi. Mm. Ah.
Kwa njaa nimeona ni jokes tu, mtu mwenye ameamua kusikia njaa ni mtu tu ako ignorant.
Andaa huku ni jokes.
Ah, salama sana mzito. Hii bado naona kwa ground nimekushinda na watu, siko vibaya sana.
Yes. Ah.
Enda kwa Only Me Steve's phone.
Mhm.
Umeona pale Steve's phone?
Mm.
Aha.
Only me small letters. Only me 1414. Usiskip anything. Only me 14 small letters tu.
Mjimi 14.
Only me one.
Only?
Only me 14. No skipping, no big letters. Small letters only me. Wazito mmesubscribe bana? Ama hata nyinyi hamna habari?
Umesubscribe uko fiti?
Uko sure?
Ah.
Mzito na wewe?
Nini hiyo kwanza?
Huyu atakuwa mchapie bana.
Fiti.
Hauna habari bro.
Huyu ana habari,
Ana like kujua nakujua.
Atanipasha.
mwambie. Alafu subscribe saa zile unamwambia tafadhali. Huko Kakamega watu wanajifanya sana. Kwani mnaonanga kina nani? Mami, wewe ni TikToker gani una watch ka hujui the real TikTokers, the president of TikTok, the only channel that delivers even when it's not pregnant.
Mhm.
Ushaiona channel kama hiyo? Okay.
Nimesema
Comrades Flavor. Imekubali password?
Mm.
my password imekubali.
Enda Comrades Flavor. Umeipata?
Yes, just a minute.
Ukipata tu hivi unaniambia.
Yeah.
Ah, hata si TikTok. Hapa YouTube, TikTok hapa iko na watu wakora wajanja.
Oh, YouTube.
Semanga tu YouTube ni better. Tutuongelelee chipo kuku, sawa. Si unasikianga kuna cha rahisi.
Mm.
Kabisa.
Mm. Na mimi nikiwatolea form nyi pia lazima mnitolee form tafadhali.
Mhm.
Mi form yangu ni kidogo, I'm very cheap mimi. Mimi unadhani hata mimi ni expensive kama nyinyi? Mimi form mnanitolea tu ni kunialikia subscribers wangu hapa Kakamega, muwapatie hata ka ujumbe kidogo.
Mm.
Najua uko na marafiki, si ndio? Na wewe pia uko na marafiki, naweza waambia wa subscribe, watu promote, tufike 1 million subscribers. Sio si ngumu kuulizia.
Si ngumu.
Uko sawa na kamera mami? Nasemanga a way to a man's heart is using the woman. So acha niulize tu madam kama hiyo tusha subscribe, si tuko sawa?
Ah, simu ya
Sawa tu ni sawa.
Ah.
Ah, acha nini, mami, are you okay with the camera? Just telling hapa naona jua inawachoma sana na sitaki kuwaweka kwa jua, itakuwa na wa disrespect sana.
Mhm.
Tusimame hapa kando tafadhali. Hiyo chipo kuku nao lazima ikue. Why is it that kila Luhya hupenda kuku? Hmm?
Kuku, lazima ataje kuku.
Ah, ah, amchoki nazo ama wewe si Mluhya?
Mm.
Ah, fit. Umesubscribe?
Eh, kabisa.
Correct. Na mama ako wapi amesubscribe?
Kitambo.
Ah, good, good. Fanikiwe zaidi. Acha tu tusimame tu hapa. Hapa si mbaya. Hapa si mbaya, si ndio? Ah, mami kuja na saidia juu kidogo. Eh, sorry, sorry. Kuja na saidia juu ndio nikiweka mic na wasikiza wote tu tafadhalini. Songea tu, songea tu, siende mbali sana. Salimia watu. Karibisha watu Kakamega County. Waambie ni nini nzuri Kakamega, wakikuja wasipotee.
Hi guys.
Waangalie tu na huko.
Mamboni, nakukaribisha Kakamega uko poa. And then thanks for kutembelea huku.
Asante sana.
Nimesubscribe channel yako.
Comrades Flavor. Bro, anakwanga mpole hivi ama uko shy? Ni upole tu.
Anakuanga hivyo eh.
Ama alikugombanisha eh?
Hapa. Mhm.
Kuna issue pahali.
Hakuna issue, ako sawa, ako sawa.
Unatesa umsa.
Mrembo ako sawa.
Anakutesa.
Mm.
Ni mzuri.
Nijua ndio kali.
Karibisha watu.
E, ni aje majamaa? E, karibuni Kakamega sana. Huku ndio home. Karibu jamaa.
Asante sana.
Ah.
Hata niwaulize swali.
Eh.
Lakini bado na feel tu kuna kitu umefanyia mama. Mama umekaa naye for how long?
Yeah, 2 years.
2 years.
Yeah.
Na usha test kama engine inawaka mabana.
Yeah, ako sawa.
Kila kitu kwa sawa.
Kila kitu iko sawa kabisa.
Nimefanya service. Baby boy ama baby girl.
Baby boy.
Miaka ngapi?
Moja. Kona Eh.
Ndalitan kawaida. Lakini wake si wa jirani.
Eh, no.
Just siku hizi mimi huko Kanairo sijui about huko Kakamega. Sijui vile watu wanachezana huku, watu huko Kanairo nayo ni kawaida kuwekelewa mimba.
Eh.
Na nilifanya research. Wanasemanga wakifanya DNA sahii wanaume wakifanya DNA 14% tu ndio wanaenda the positive side.
Eh.
Wanaume wengi wanaweza lia. Wewe ukiulizwa unadhani unaweza kuwa part of the 14% ama 86%?
Ah, niko sure na yeye. Niko sure na yeye, niko part of the 14%.
Huko hamchezani.
Ah, huko hakuna kuchezana.
No, hapo sure ama anaweza kuwa shocked.
Uko fiti kabisa.
Eh, don't know but ako sure mimi.
Kuja mchichi.
Yeah.
Huku pia kuna masharp boys.
Sharp boys wako.
Wengi sana.
Si wengi sana ndio wameanza kutokea.
Ukiweka bibi vibaya wamepita naye.
Wamepita nao.
Bro, lakini acha nikuulize swali.
Yes.
There's a first of all, congratulations by the way kwa your boy. There's a question I always ask every man out here. How does it feel being a dad? Because it's your first time dad. Ama kuko na watoto wengine
Ah, sina watoto wenyewe ndio wetu wa kwanza.
wa kwanza.
Eh.
How is the feeling? What do you feel ukijicompare na when you are still a kijana tu?
Unajua ukiwa kijana kijana, saa zingine unaweza fika hata asubuhi, but inafaa uingie mashughuli kutafuta maganji. But jua una ule mtu mwenye anafanya ujitume, saa zingine inakuwa ngumu, but tangu nipate mtu huyu naona mambo ina flow. Mungu anafungua njia nini nini. So kwa mzae pia ni fiti sana.
Si kazi ngumu.
Si kazi ngumu. Ukishapata huyo mtu hii Mungu naye analeta tu mambo yake. Analeta sahani.
Sasa niulize mami one question. Na ukuwe tu honest. Unajua saa zingine yeye amefurahia za dad. You as a woman, ile siku ulishika mimba kwanza, aliruka ama kuruka?
Hajairuka hadi tulienda tukapima na yeye akaona niko na ball.
Was he happy about it?
Yeah.
What about you? Ulikuwa tense? How did your family take it? Because bado unakaa kadogo, unakaa mdogo. Ama umeficha miaka na hatujui.
Hapana. Familia yangu hakuna reaction kwa sababu nilikuwa nishamaliza shule. Na walikuwa wanajua tuna date hadi nishamintroduce home wanamjua.
Oh, ulimuintroduce before upate ball. Wakamchukua positively. Ni advice ya wasichana wadogo wenye wanaingia kwa ndoa because tunakuanga na hard time na these young girls wenye wanaingia kwa ndoa bila idea. Unajua mtu tu anaingia kwa ndoa tu for the sake. Alafu mambo zinakuwa ngumu because siku hizi umeona mandoa hazilast.
Kabisa.
Advice ya wasichana wadogo.
Mimi ningeambia tu hadi kama ni wadogo wanaingia kwa ndoa. So mtu hadi kama anakutrust, mnapendana, uko sure na yeye, unajua kwao, yeye anajua kwenyu, iko tu poa. But sa usijitume ati juu umeona ako na do, juu sometimes zinaweza isha. Alafu ujipate kwa situation nyingine yenye haifai.
Leo hii venye tunavyoongea, jamaa kwambia do imeisha, ile imeisha tu zero, ako zero, utastick na hii? Tunaongea tu kweli, tusidanganyane juu ya kamera. Utastick naye
Do zimeisha. Ai.
na kazi imeisha? Unajua mwanaume anakuanga na three faces.
Kabisa.
Kuna face of struggling, kuna face of poverty ile serious hadi unadhani Mungu akupendi, na kuna face of success.
Mimi juu nampenda itabidi tu nimevumilia kukaa naye hadi kama do zimeisha. Hadi kama tuna anything, tuta struggle tu hivyo.
Nilikuwa naleta bro discussion yenye tunaona siku hizi na mademu wetu, na ni vitu normal sana. Na wewe nataka uassume you are a woman and you are a lady already. Hii generation siku hizi mimba na ukedi, wanaogopa mimba kuliko ukedi.
Kid, yeah.
Si ni ukweli?
Yeah.
Mbona? Why do you think or what are you scared of? Sir? Wewe uko married sasa utakuwa biased na answer. If you are not married, kati ya mimba na ukedi
Sasa vile mimi nimeoleka, mimi tunaogopa ni ukimwi. Ukimwi.
haungeoleka?
Sasa nimeoleka lakini but tunaogopa ukimwi. Juu sorry kama ni mimba si nishapata na nikazaa.
Wewe huwezi jibu hiyo kitu kweli. Juu ushaoleka so you are biased. Na nikuulize today wende upimwe juu tuko pia tukifanya research tunakwanga na shida na most married people kama nyinyi mna stay together. Nikuuliza mzito, when last ulipima? Kusema tu kweli.
Tukienda na yeye usi hiyo ya clinic.
Hiyo ya clinic before I deliver.
Yeah.
So tuseme one year hujapimwa.
Hii mwaka yote.
Leo ukaenda utestiwe upate uko positive, utalaumu nani?
Yeye juu sijakuwa nikimcheza nje ama nikifanya nini.
Na we leo upate uko na ukimwi, utalaumu nani? Hmm?
Mimi pia namlaumu yeye kwa sababu wakati huu naomba ni penye anaendanga.
Hey.
Sikwangi na yeye ni wewe mali anaenda.
Do you trust him?
Yeah, namtrust.
Nataka kuwaekea bet moja.
Yes.
Mimi sasa sitaki bet ya kuku peke yake. Juu mko na haraka na mimi pia sitaki kuwarukia time. This is your girlfriend or your wife and you trust her so much. Tuseme your wife ataka hujalipa mahari. Si mshakaa more than 6 months. This is your wife. Huu umesema kuku chipo, hiyo tumeweka kando kwanza. Apart from kuku chipo tena. Ongezea kitu tunataka kuwekelea bet juu mna trustiana. Ama bro aseme ni nini nini.
Yeye aseme.
Eh. Ama ingoho kuku kienyeji. Apart from hiyo ni lunch, hiyo ni lunch.
Apart from you.
Apart from you, masi. Babes.
Wala labda tu ndio useme juu mwanaume tanakwanga kichwa. Sasa mimi yangu niseme ni hivi.
Eh, do. Kubetie do.
Ah, tubetie do.
Eh, tao mbili.
Ngapi?
Sawa mami.
Nimeongeza tatu.
Muongeza tatu.
Kwa tano. Under condition. Hiyo nimeongeza, nimejitolea. Tubeti hiyo pesa. Kama unamtrust tao tano, mniruhusu niangalie simu yako na simu yako. Unanipata hapo? Messages. Kama simu ni safi, endeni na tao tano yenu.
Kama mchafu.
Si mimi nawacheka tu.
Je, kama ni chafu aje kwani hujiamini tena?
Si mimi No, umeuliza swali safi. Ah, umeuliza swali safi.
Hapana, sasa
Kama ni chafu, nawacheka tu.
Sawa.
Sasa nitafanya nini? Hata unge kwa mimi nitafanya nini? Ningependa kuwahurumia, lakini sasa mbona niwahurumie?
Kabisa.
Si ni kweli? Mko ready?
Mimi niko ready.
Nianze na simu ya nani? Ladies first.
Sawa. Ladies first.
Ladies first. Ai, kwani uko na siri mami?
Hapana.
Uko na mpango wa kando? Au ni sema tu sitakuripoti.
Si.
Sitamwambia. Na yule jamaa niliona juzi.
Ndio.
Yule yule.
Ndio tumeshtia yangu.
Hebu password. Bro, ukigongewa sina kucheka bana. Sasa itakuwa
Tuende kwa messages.
Ah, weka tu password uniachie. Ukigongewa
Ah, madem bado wako huku nje, bado naweza tafuta juu kugongewa bana.
napenda napenda hiyo. Napenda uko na positivity.
Cheza kugongewa, kama unaweza gongewa na uko na mtu ukiwa mbali. Ah,
Madem bado wako wengi, usijinyonge.
kabisa.
Unaenda tu hapo Must. Hapo tu kwa gate. Wanapita wengi, si ni ukweli? Ama wewe unataka ajinyonge na ni wewe umegongwa?
Mm.
Mtoto ni wake.
Eh, mtu ni
Lazima niangalie na macho ine vizuri. Looking for yellow dot. Pa huwa na take time. Kama uko na any word kumwambia, any last word in case vitu ziende vibaya.
Sawa, namwaminia. Namwaminia.
Uko na any last words in case vitu ziende vibaya? Siku ati alikuacha tu hivi bila last words. Uko naye? Eti unamwaminia tu. I don't worry. Hata mimi nilikuwa naaminia mtu. Sasa ona pale maisha imenifikisha sasa hivi. Kwenda kusumbua ndoa za watu ndio tutoshane.
Ebu. Buna, nakurudishia simu ama uko na simu? Mkuu nisaidie hapo, nisaidie hapo.
Saidia mine.
Unajua mimi sijuangi kuwa biased. Sitaki semwe oh, kama kuna mtu anatumia hii simu yako.
Ah, ni mimi tu.
Ni wewe tu. Usiekelee mtu hii. Umesema mtu hii ni one year hawezi andika I love you, si ndio?
Eh, ndio ni one year.
Yellow X uko sawa. Cha tuanze kutafuta maneno heavy hapa. Tunaanza na horny. Haiko, did you come inside? Zile vitu wasichana wanaweza kukuuliza. Haiko. Squat, maybe ulimake msichana wa mtu squat. Haiko. Tutafute CD. Labda watumiangi CD ama condom. Madam amemwambia I was not wet. Na BNB analalanga nje.
Ajai.
Kutoka kwa BNB tuende kwa Kaja ilala nje. Pregnant. Tuone umemake wasichana wangapi pregnant. Haiko. Abortion. Haiko. Infection. Haiko. Protection. Haiko. AIDS. Haiko. What gani? Nudes. Haiko. Send me your PUSSY. DIC. What am I not forgetting? Nipe word mami. Babe. Nipe word, nipe word, nipe word. Word yote tu usiogope, ikuwe chafu, ikuwe safi. Eh? Nani?
Sina.
Nimedhani sina. Mimi niko na swali tu pale hapa tu kati yenu wawili, niweke tu pa hata password haihitaji. Mkisimama hapo, nataka nisome kitu tu kwa utaratibu, ama kuja hivi katikati, mko kuja tu katikati tu, sikuwe na bike hapa. Haya, sawa. Huyu ni bibi yako, naona ameandika ona. Kwanza we ni Deno.
Ah, mimi si
Deno ni nani mami?
Mimi.
Sabesti yake anamuuliza, baby, kwani mnakuja lini hizi sites ama haujani miss? Bibi yako anasema I do miss you, ni vile wewe uko busy kwa kisiagi time na kuhitaji. We create time unishow to meet. Kukupea sio shida. Ati sawa ka baby, but nilisikia akisema mnakuja Sunday kuona watoto. Sio inaweza kuwa best ama ni sawa, but sitakuwa ngumu kuspend hapo juu. Definitely atasema turudi home. But I will definitely no, sorry. Hapa nisikanyagwe. Ni sawa but itakuwa ngumu kuspend hapo juu definitely atasema turudi home, but I will find an excuse. I miss the way you handle me roughly.
Ama unadhani mimi ni kisiagi? Anyway, napenda ikiwa hivyo. Si unajua tu nguvu lazima. Na Mose asijue huwa tunakulana. Tizi ya ezi, si ataniua huyu. 24th May, by the way, uko sure ukulangi huyo mama vile mzee wake akumbali. Ati but nini niambie tu. Sijai lala na yeye, huwa naogopa sana.
Deno.
Na inafaa kuwa hivyo, ukue unanikula tu baby. 25th May morning babe, good morning love. Na nikuulize ukiwa kwa kisiagi unakuanga na nguvu extra ama kisiagi ndio motivation? You worked on me properly hadi siwezi tembea poa, najikaza tu asijue.
Vitu gani mnaongelea hapa?
Ati nilikuwa nimekumiss. Call later nikimada job. Ati okay baby, ati vi.
Huyu ni nini mnaongelea hapa?
Sijai
Huyu ni demu yupi? Huyu ni demu yupi?
amebu angalia.
Huyu ni Deno mgani?
Unajua Odeno? Napenda watu wa kisiagi. Wanakunguruma kama kisiagi.
Yaani mpaka mshakulana. Hizi ni ushenzi gani hizi zenye
Hao wanakulana.
Hajai kulana guy.
mnaongelea? Na hii ni nini Deno alikuwa anaongea? Na wewe umemwambia aje hapa?
Leo unamwambia kukupea si shida.
Sio mshakulana.
Utampea. Unajua Odeno?
You worked on me properly hadi siwezi tembea. So Sunday hiyo ndio kitu yenye ilikuwa imekupeleka huko. Najua Deno. Huyu Deno ni mfanyikazi wa my sister. Tulikuwa tumeenda kutembelea sister yangu Sunday.
Sako ndio kuna kisiagi.
Sister yangu ndiye ako na kisiagi. Masi, hizi ni vitu gani hizi? Hii ni nini? Ama si wewe ndio uliandika hii? Hii ni nini? Hii ni nini?
Oh, si unaona ni message.
Wewe ndio ulikuwa unaongea na Deno hizi vitu.
Sasa hii tulikuwa tuna chat tu kama best yangu.
Na hizi vitu zenye anaongelea hapa. Brother, huyu Deno hata ni kijana mwingine ukimwangalia. Ni kijana amechapa, ni kijana wa shughuli za boma, anasaidia sizi yangu kwa boma. Hizi ni vitu gani hizi?
Sasa tunaangalia baba, tusije kwa nyumba tusolve hizo vitu.
Kwa sababu tuna watu aje na kama huyu jamaa angetokea huko.
Sasa ili kushout mbele ya watu.
Jamaa, sasa unaona vile mademo wanatufanyia huku nje. Huyu ndiye mnamfanyia kila kitu, natoka kwa nyumba mapema sana niende nimng'ang'anie huku nje. Tuko na mtoto mdogo sana na yeye.
Nani?
Hizi ni vitu gani unafanya?
Okay, nini ulienda kutafuta kwa kisiagi tu of all the things? Nini umekosa?
Masi, hizi ni vitu gani hizi? Sasa Deno, out of all people uliona tu Deno.
Sasa babe, surely mbele ya watu.
Jamaa, Deno ni kijana mwenye anafanya shughuli zingine, kijana wa kazi za boma, kazi za ng'ombe, kazi ya kisiagi.
Kaishe, sasa ili kushout mbele ya watu.
Huyo ndio umeona, huyo ndio umeona unaweza ng'ang'ana na yeye.
Sasa
Hata mtu akisikia huko nje unakaa na Deno, unaenda unalala na Deno anakudinya, mimi nakuja nalala na wewe. Sinajichomea mimi mwenyewe. Deno. Jamaa, au dem sioni nikaa na yeye. Huyu dem sioni nikaa na yeye. Tena inafaa ukuwa unanikula hivyo. Hizi ni vitu gani hizi?
Kaisi pole. Mimi hadi sijailala na huyo boy by the way. Hizo zilikuwa tu chats.
Chats jamaa, hizi ni chats. Hizi ni chats.
Hizo si chance sana kuona tu kama huyu. Labda wanapatana kiakili na Deno.
Au siwezi kaa na yeye. Wewe tukitoka hapo uende ubebe vitu zako, nipigie mama yako zi.
Oh, ishe, si nimesema pole babe. Sasa hizo kitu simeisha, kai.
Zi zi zi.
Kwanza ilikushout hivyo mbele ya watu.
Zi, sikuwa na expect unaweza behave hivi.
Sasa sio kitu guy, tunaweza enda kusolve hadi kwa nyumba.
Kazi.
Mimi na
Zi, shika. Kwanza hii simu hata ni mimi nilimbuyia brother. Hizi ndio vitu zenye unaenda kufanya. Ni nini sijakupatia?
sasa
Ni nini sijakufanyia?
nimekwambia pole yake.
Ni nini sijakufanyia? Toka huko mbali, ni nini sijakufanyia?
Sasa nimekwambia pole, sasa mbele ya watu shughuli, sio tusolve kwa nyumba. Kwani sisi tukiona walikuwa.
Kwa nyumba na wewe kufanya nini? Azi, wewe ndio ukae na huyo Deno kwa hiyo kisiagi yake.
Eh, mimi siendi bana.
Zi, hakuna mahali unaenda na mimi.
Sasa hao hawakukuwa hiyo time, hawakukuwa, si tulikuwa mimi na wewe peke yetu.
Hakuna mahali unaenda na mimi.
Eh, na mtoto?
Hakuna mahali unaenda na mimi. Sawa? Mtoto si uende na yeye, nimekuachia mtoto, enda na yeye.
Wa mimi siwezi, wewe mtoto wa mimi siwezi. Sasa kama ni Deno obvious.
Hata huyo mtoto nashuku si wangu. Huyo mtoto nashuku si wangu. Huyo mtoto nashuku si wangu.
Sasa hizi ni message, only message peke yake unafanya tuachane.
Na nini yenye sijaona?
Sasa hizi umeona sasa hujatupata live, hujatupata live.
Ni nini yenye sijaona?
Umetupata ukatuona.
Hii ni yenye nimepata na ngapi zenye zinakuanga zenye maybe sijapata.
Saa ngapi aje na hizi chats peke yake ziko hapa?
Wa jamaa udemzi. Hivyo. Zi jamaa. Hizi.
Hey, babe, si pole.
Ah, zi usinishike, usinishike, usinishike. Usiniguze.
Kwanza ndakusolve.
Enda tu, enda ya, usiniguze.
Sorry.
Usiniguze, usiniguze.
Sasa nimekwambia pole.
Usiniguze, usiniguze, sawa?
Tunaweza
Usiniguze.
Nimekwambia I'm sorry.
Ah, usiniguze.
So unataka kila mtu
Ah, usiniguze, usinishike. Hii ni mambo gani hiyo jamaa?
Sasa hizi vitu ni only message.
Ah, zi.
Hey.
Huyo mwachie tu de.
Nikuje ukuje ubebe vitu zako. Mimi sitaki mambo yako, sawa?
Basi sasa unipe simu yangu.
Nikupe simu yako, hii simu ni yako, ulinunua na pesa yako. Nikupe line ama nikupe simu?
Na mimi hakuna mahali naenda.
Hakuna mahali unaenda.
Hakuna mahali naenda, tunaenda na wewe.
After hiyo shenzi umefanya na Deno, unaona naweza kuchukua bado.
Sasa baby, hizi ni message guys. Sasa nimekuambia tu solve kwa nyumba. Na kila mtu ajue.
Hakuna kitu kingine ya kusolve hapa na messages ndio hizi. Kwani messages mlikuwa mnaongea nini?
Kuna kitu kwa hiyo. Mimi naweza wa mimi siwezi. But I'm sorry.
Azi. Jamaa, mimi I'm done with this lady. Sikuwa najua kama naweza mpata akifanya no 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 no.
Aki babe pole surely. Sasa hizo miaka zote alafu nataka kuniacha juu ya hii kitu ya maushet.
Zi, hapana. Na mimi kuna watu wanaona mkifanya hizi vitu hata huko.
Hakuna mtu ana mimi
Hapana. Jamaa, huyu dem kuna si mara ya kwanza ashainifanyia hivyo. Aliyenifanyia hivyo before tukue serious, before tupate mtoi. Sikujua itakuwa hivi kama bado ako na hizi tabia.
Ulimforgive?
Nilimforgive juu wako amefika mahali pa kufanya vitu kama zenye walifanya hizi. Lakini si unaona ambako wamefika wanafichana kwa kitanda. Na si mara moja. Sijajongelea mara moja hapa.
Babe, sinaweza enda kusolve kwa nyumba.
Hakuna kitu ya kusolve. Si nilikuforgive last time.
So,
Sasa mimi ndo nilikuwa fala.
Basi inakaa hizo ndio tabia ulimuentertain.
Mimi ndio fala, si ndio?
si hivyo. Sasa eh. Sasa kitu kidogo kama hii inaweza fanya tuachane.
Hii ni kitu kidogo. Hivi si ndio utaniletea maugonjwa?
Baby, hizi ni message, message, message peke yake.
Hapana, zi. Message na mmekulana.
Sasa tumekulana, ulikuwa tukikulana, au ulikuwa ukatuona?
Message inasema aje? Yeye anasema aje? Na bado unanijibisha. Na messages ziko hapa, si mimi nimeongea na mdomo yangu. Ona udem vile ana jamaa, mimi I'm done with this girl bana.
Oh, message.
Line yako utapata kwa zi. Huyu mimi siwezi kaa na yeye jamaa.
Aki pole babe. Sasa huyu tunaweza enda kusolve guys.
Hapana. Zi, sare sare.
Sasa unataka kuniangusha kwa watu ati juu ya hizo message.
Ah, zi, achana na mimi, achana na mimi.
Sasa nimekuambia I'm sorry for that. Sitarudia tena.
Sasa jamaa huyu dem nimemfanyia kila kitu. Natoka asubuhi mapema naenda mboka juu yake na mtoi. Hizi nini ananifanyia?
Mwache tu aende kwa kisiagi, maybe hapo ndo anapenda.
Eh, wewe mimi siwezi kaa na wewe.
Babe, I'm sorry guy.
No, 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 no.
Ah. Sasa
Hapana. Sasa kwa kisiagi ni nini sijakupatia? Ni nini sijakupatia? Wewe ushainipata nikifanya ushenzi yenye unafanya?
mimi nilipata but pole. Sasa ulikuwa unataka ushout mbele ya watu hivyo.
Mbele ya watu.
Sasa babe tunaweza enda kusolve hadi guy. Kila mtu ajue.
Mkubwa. Huyo kama ulimforgive akafanya tena, I'll advise you muache tu.
Yafaa nikuwe nimetulia. Yafaa nikuwe nimetulia.
But ukimforgive tena mtaumia.
Yafaa nikuwe nimetulia. Hizi ni vitu gani hizi?
I'm sorry.
Enda hata usigongwe na gari man.
We jitoe, jitoe.
Babe, pole.
Ah, hapana, wewe enda kwenye ulikuwa unaenda zi. Sitaki mambo yako.
Comrade. Pole babe. I'm sorry guy. Ah.
Azi, don't touch me, don't touch me. Usinishike. Sawa?
Sasa nimekuambia pole.
Hapana, usinishike.
Eh. Babe.
Ah, zi. Leave me alone. Sawa? Baki na huyo, enda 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 kwa Deno wako huyo.
Surely.